Shavu, bila jasho hutafanikiwa. Roho juu, roho juu, go.
Msanii wa muziki Mzungu Kichaa ameamua kuzindua mzigo wa kazi mpya extended play ambayo inakwenda kwa jina la Relax yenye jumla ya nyimbo 4 kwa njia ya onyesho la live litakofanyika jijini Dar es Salaam akiwa sambamba na bendi yake ya Bongo Beat. Kuhusiana na kazi mpya na ujumbe ambao unapatikana ndani yake, Mzungu Kichaa amesema kuwa katika safari yake ya kimuziki ameona kuwa huu ni wakati mwafaka wa kufikisha ujumbe wa kurelax ama kutulia vile, na hapo anaeleza mwenyewe kuhusiana na kazi safi.
Leo tunazindua EP wa Relax ambayo ni CD yangu ya tatu. Naweza nikasema kwamba nimetimia nyimbo 20 sasa hivi, lakini EP wa Relax ina nyimbo 4 tu, na leo siku ya Ijumaa tunazindua wimbo ambayo unaitwa Relax Your Mind, ambayo ni wimbo wa reggae ambayo tunarusha hewani, na vile vile tutakuwa na launch party hapa Dar es Salaam.
Vile vile Mzungu Kichaa akatumia nafasi hii kuongelea mapokeo ya kazi zake katika wakati huu katika ngazi ya kitaifa na kimataifa, hususan zile ambazo anakuwa amezifanya akitumia lugha na utamaduni wa Kiswahili.
Kwa kifupi naweza nikasema kwamba imepokelewa vizuri, ila naweza nikaongeza kwamba mimi ni mbishi kiaina, kwa sababu kama ningekuwa natafuta umaarufu kwa nguvu zaidi ningefuata ushauri ambayo unapata kila siku, lakini kwa vile mimi ni mbishi naendelea kufanya ninachotaka kufanya mimi mwenyewe kama msanii. Vile vile kupokelewa kimataifa, naweza nikasema imepokelewa vizuri zaidi kuliko hata nyumbani, kwa sababu soko la nje hawafuati sana mitindo kama hapa Tanzania. Hapa mtu akifanya kitu kimoja kinafanya vizuri, na mtu mwingine akiiga naye atafanya vizuri. Sasa kimataifa kidogo wako tofauti.
Empihani newankubadde twayombye obusungu tebukwerabiza gy'osula.
Baada ya kipindi kifupi cha mabadiliko makubwa kwa upande wa mahusiano ya kimapenzi ya mwanadada Cindy Sanyu, msanii huyu wa muziki ameweka wazi kuwa sababu ya kuachana na Mario ambaye ni baba wa mtoto wake ni kutokana na kuona hana malengo ya kuhalalisha mahusiano yao kwa kumuoa. Cindy ambaye amekuwa katika mahusiano na Mario kwa miaka 10 hivi sasa, katika mahojiano aliyofanya hivi karibuni amefunguka kuwa baada ya kutengana na Mario ameweza kukutana na Ken ambaye naye alikuwa ametengana na mama mtoto wake, na hivyo baada ya kuelewana wakaanzisha safari mpya ya mapenzi. Cindy ameendelea kusisitiza kuwa hakusababisha Ken kutengana na mama mtoto wake, na kwa sasa star huyu yupo katika kesi ya haki ya malezi ya mtoto aliyezaa na Mario ambayo itasikilizwa tena mahakamani Juni 26. Cindy, kuoa kuolewa is not a game, baby.
Niko njaa hata siezi karanga, uwe hae shagala bagala, niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala.
Msanii wa muziki Juliani baada ya kuachia albamu yake mpya ya Exponential Potential ameweka wazi kuwa kumekuwa na changamoto katika swala zima la usambazaji, na kwa upande wake ameamua kuweka makubaliano na mtandao maarufu nchini Kenya kwa ajili ya kusimamia mauzo ya kazi hii. Juliani amesema kuwa njia hii ya kipekee itasaidia mashabiki wake kujua ni wapi watapata kazi zake halisi na pia zitawafikia walipo kwa urahisi zaidi. Kupitia njia hii, msanii huyu ametengeneza uhakika wa kudhibiti mauzo ya kazi hii ya nyimbo 12 ikiwepo ngoma kali ya Mario and Juliet, MH370, Masterpiece, Shukaro na nyinginezo kibao. Juliani huyo.
Mziki ungekuwa mbali angekuwa hai Motie. Mziki upo Bukoba, upo kwa Mangi na Shayo, niacheni ninywe viroba waniuze kama Adebayo. E bwana, Roma hapa, Rhymes of Magic Attraction, aka Ninja, aka Rais wa Ghetto, aka mtetezi wa wanyonge, aka Mkatoliki, aka 2030. Usiache kuangalia E-Newz Hala 5. E bwana, Roma hapa, Hala 5.
Yani siku ya Friday. It's Friday, people. Time to have some fun. Time to get crazy. It's party time. It's me, Dominic Nyalifa Chezeir. Pisha njiani pita hapo sio mvum. Okay, katika hala yetu nzuri kabisa kwa Friday. Tuko na brother hapa anasema News. My name is Juma Michael, mwanaharakati from Nzega, Tabora. Hala 5 to Joshua Turuka, Jumanne Lukoba, Ima Sadala na wengineo kibao. Hamna noma mshikaji. Brother mwingine anasema, yeah bro, Nyalifa umetisha sana. Pana chezea E-Newz hapa. It's me Kelvin Mbena. Hi kwa wote wanaocheki EATV ya kijanja. Hala, ama kweli sisi ni wajanja.
EATV Hala 5 au sio? Brother mwingine anasema hello East Africa familiar. Naitwa Ima Square, niko Moshi TZ Hala 5 kwa fans wangu wote wa Da, Deo Masawa, Ima Zimba, Ino Munishi na Tobias Munishi. E-Newz ni fire. We burning it man, we burning it. Brother na dogo wake ametabasamu kabisa, amependeza jamani katika Friday nzuri au sio? Naitwa Hussein K Bad Classic wa Moshi Kaloleni, nikiwa na kajomba kangu Abraham Kinana tukifanya yetu ndani ya E-Newz. Hala kwa mama Abraham, mama yangu Amina, Hussein Kaluko, pamoja tunasema hala 5. Thank you very much. Have a lovely Friday. Remember, don't drink and drive, people. We still need you, eh? EATV, it's there for you. It's me Nyalifa, chezea Nyalifa kama kawaida basi katika video hala 5 yetu kwa siku ya leo ya Friday. Keep watching your station and don't touch that dial. Chezea na kuzima Z.
Ya kama kawaida unaangalia East Africa Television, E-Newz na Dominic Nyalifa. My name is Robinson Gregory from Kibaha. I give hi to my friend Joseph Richard, Regan, Rosie, Subira na Credo Baby K Soja. Hala! Ciao.
E-Newz.